Wanafamilia wangu wa nguvu popote pale ulipo, karibu sana katika channel yetu. Tafadhali subscribe, like, share, comment kwa more update na more details, na kusogezea historia ya muuaji wa wauaji. Imekuwa ikiaminika kwamba chaguo au choices tunavyochagua ndivyo inavyotuletea au ndivyo tutakavyoeleza tulivyo. Kuna msemo kwenye biolojia unasema, every major decision made human brain undergo a physical change over time. Lakini vipi kuhusu maamuzi ya mtu kuchagua maisha ya kuwa muuaji? Watu waliochagua kuishi kama wauaji wapo, na huyu ninayekuletea leo ni muuaji kutoka Brazili ambaye amekuwa akifanya uuaji kwa muda mrefu zaidi. Ni vitu kama ambavyo havisadikiki, lakini vipo. Pedro Rodrigues Filho ni mmoja kati ya wauaji bora wa muda mrefu, lakini yeye uuaji wake ulikuwa tofauti na wauaji wengine, yani killers. Yeye alikuwa anaua wauaji na wahalifu tu. Anaelezewa kama mmoja wa wagonjwa wa akili, psychopath, na mchambuzi aliyekuwa anashughulikia kesi yake. Amezaliwa katika mji wa Minas Gerais mwaka 1954. Filho alikuwa na maisha yaliyogubikwa na mateso pamoja na vifo. Filho maisha yake ya unyonyeswaji yalianza toka akiwa tumboni mwa mama yake, ambapo baba yake alikuwa akimtesa sana mama yake. Japokuwa alikuwa na ujauzito, mateso yalipelekea Filho akapata damage kwenye fuvu la kichwa chake kutokana na kukulia katika maisha yenye mateso, maumivu na matatizo mbalimbali. Filho aliweza kujifunza jinsi ya kujieleza alipokuwa na miaka 14. Mtu wa kwanza kuuawa na Filho alikuwa mtu aliyemfukuza baba yake kazini. Baba yake na Filho alidaiwa au alisingiziwa kuwa ameiba chakula, hivyo naibu meya wa jiji akamfukuza kazi kama adhabu ya mwizi. Filho alipopata habari hiyo alikasirika, akachukua bastola akamuua meya mbele ya ukumbi wa jiji. Lakini pia Filho hakuishia hapo. Alijua baba yake sio muharifu, yani sio mwizi, hivyo alianza kumtafuta mwizi aliyeiba chakula. Alipomkamata hakumpeleka kwenye vyombo vya dola, bali alimuua. Baada ya Filho kufanya tukio hilo, ikabidi akimbie mji. Alikimbilia eneo la Mogi das Cruzes jijini Sao Paulo, huku akaanguka penzini kwa mara ya kwanza. Lakini huko pia alifanya pia mauaji ya mtu aliyekuwa anajihusisha na madawa ya kulevya pamoja na kuiba kwenye nyumba za watu. Mpenzi wake huyo wa kwanza Maria Aparecida Olympia aliuawa na kikundi kimoja cha wahuni. Kipindi hiki alikuwa hajafikisha hata miaka 18. Kifo cha mpenzi wake Olympia kilimfanya aamue kuwatesa na kuwaua watu wote walioshiriki kumuua mpenzi wake. Alilipiza kisasi cha mpenzi wake akiwa mwenyewe pekee. Kabla ya kufikisha miaka 18 alikuwa ashaua watu 10. Filho alikuwa maarufu zaidi alipolipiza kisasi juu ya kifo cha mama yake mzazi, na mlengo alikuwa baba yake mwenyewe ambaye alimuua mama yake Filho kwa kumkata kata na mapanga. Ilikuwa hivi: Filho alimtembelea gerezani baba yake, ambapo alimchoma na visu mara 22, kisha akachomoa moyo wa baba yake na kuutafuna. Pia siku moja alikuwa njiani ndani ya gari la polisi anasafirishwa akiwa na mtu mwingine ambaye alikuwa anatuhumiwa kwa makosa ya ubakaji. Filho aliamua kumuua mtu yule mule mule ndani ya gari la polisi na polisi wakiwemo. Hapo ndipo alipoanza kuwa muuaji wa wauaji, the killer of killers. Kaua wauaji 47 aliyokuwa amefungwa nao gerezani. Mmoja kati ya mahojiano yake alisema, "Thrill and joy out of killing others criminals." Yani silaha yake aliyokuwa akiipenda kutekeleza ni mauaji, ni upanga tu. Japo alifanya mauaji mengi, Bwana Filho aliachiwa huru Alikuwa amehukumiwa kifungo cha miaka 128, japokuwa sheria za Brazil haziruhusu mfungwa kufungwa zaidi ya miaka 30. Aliachiwa mwaka 2007, lakini aliahidi kuwaua wahalifu wote nchini Brazil. Na